Ni kutokea hapa Posta jijini Dar es Salaam ambapo leo Februari 1 mwaka 2022 mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Juma Duni Haji pamoja na makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo kwa Zanzibar Othman Masoud ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais kwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Siku ya leo walikuwa wakizungumza na vyombo vya habari mara baada ya siku chache zilizopita kuchaguliwa katika nafasi hizo za uongozi, na Juma Duni Haji akichukua nafasi ya Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa chama hicho cha ACT Wazalendo. Sisi kama Wasafi Media tumefika hapa kwa ajili ya kufuatilia kile ambacho kilichokuwa kinazungumzwa, na kikubwa ambacho kimezungumzwa ni kuhusiana na namna ambavyo wamejinasibu katika nafasi zao za mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar.
Naomba niseme bayana kwa Maalim Seif hakuwa kiongozi wa kawaida. Viongozi wa aina yake hutokea mara chache duniani, na kwa uzoefu wangu hupita miaka 100 akatoka mmoja, ikapita miaka 100 akaja mwingine. Hivyo basi mimi sitaweza kulinganishwa na Maalim Seif. Yeye mwenyewe alikuwa taasisi. Lakini nawahakikishieni kuwa nami nina uzoefu wa muda mrefu wa kutosha wa muda mrefu na maarifa ya kutosha ambayo nitayatumia katika kukiongoza chama cha ACT Wazalendo katika kufikia mafanikio yake ya kushika dola na kuwakomboa Tanzania kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kuchaguliwa kwangu na wajumbe wa mkutano mkuu kumenipa heshima kubwa na inaonekana jinsi walivyo na imani kwangu kuchukua jukumu hili zito. Ninaamini kuwa si kwamba hakuna wenye uwezo wa kuzidi wa kwangu, la hasha, isipokuwa mwenyekiti lazima awe mmoja, na kwa wakati huu imelazimika mimi kupewa nafasi hii. Maisha yangu ya kisiasa tangu enzi za chama kimoja hadi sasa yamenionyesha jinsi uvumilivu na unyenyekevu kwa malengo ya ukombozi wa watu wetu hulipwa kwa imani na mapenzi. Ni mapenzi haya ya watu kwangu na kiu yangu kuona Watanzania wakitawaliwa kwa haki ndiyo vitu vinavyonipa nguvu ya kuendelea kuongoza mapambano ya ukombozi nikishirikiana na viongozi wenzangu.
Kipindi cha uongozi wangu nikiwa makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar, ninakusudia kusimamia ujenzi wa chama kuwa chama imara chenye ushawishi mkubwa ndani ya jamii ya Kizanzibari na ndani ya serikali. Ili kufikia dhamira hii, ninakusudia kusimamia mambo matano makubwa yafuatayo. La kwanza ambalo ndio la kipaumbele ni kuwaunganisha wanachama wote kuwa pamoja na kushirikiana katika shughuli za kijamii na kisiasa na kukataa kugawika kwa namna yoyote ile ili kuimarisha nguvu ya kisiasa ya chama chetu Unguja na Pemba. Jambo la pili ni kusimamia uwajibikaji wa kitaasisi, ambapo kila kiongozi wa chama wa ngazi yoyote kutoka tawi hadi taifa, watendaji wa chama na wanachama kwa ujumla wawe wanatimiza wajibu wao kwa mujibu wa katiba, kanuni na maelekezo mbalimbali ya chama chetu.